It's like sasa hivi Sarafina, kama Ibraah hana amani na Konde Gang
Hivi kutokana na anavyoviposti.
anavyoviposti, na imekuwa ni series ya matukio, eh? Ni kama vile ni mtu ambaye hana furaha ndani ya lebo ya Konde Gang.
Okay.
Tuseme hivyo?
What if anazungumzia lebo nyingine? Kwa sababu hajawahi kujidirect ni yeye.
No. No. Kuna vitu vilikuwa vinatokea, tambua, kuna vitu vishatokea, alishawahi kufuta kwamba yuko chini ya Konde Gang, aliandika, kuna vitu fulani aliandika kwamba hivi na hivi nafanywa sio sawa na nini na nini, sawa. Baadaye mambo yakawa sawa na hajawahi kueleza what's going on. Lakini sasa hivi ukiona jana alichokiandika jana jana, utagundua kwamba the guy hapitii sawa. Tukizungumzia lebo, ila lebo hizi kwamba Ibraah na contact na Zuchu, ana contact na D-Voice kwamba amemhadithia changamoto anazopitia, au Kings Music au nini.
No, you never know. Unajua
Ya leo Ibraah akaenda akaelezee magumu anayopitia Vanilla au Keituga.
Asa inategemeana na amesema ila hizi lebo hizi kwenye upande gani.
Wewe unavyoona ukisoma ile kibinadamu kawaida.
Wewe unavyoona kuna lebo ambayo wasanii wake wanatoa ngoma kuliko mwenye lebo? Kibongo bongo.
Kibongo bongo. Hamna.
Amna. Sasa what if anazungumzia hilo?
Kwa kuna changamoto kwenye lebo.
Kwamba
Lakini huko nyuma pia Ibraah ameshawahi unajua shida tuna connect dot na vitu ambavyo alishawahi kuviposti Ibraah before hata ya mambo kutokea. Alishawahi kuonesha kwamba kuna changamoto ambazo ziko ndani ya Konde Gang. Lakini ukifuatilia vizuri hata jinsi ambavyo Ibraah anaendesha muziki wake kwa sasa, utagundua kwamba kuna changamoto ambazo zipo na watu wamekuwa wakizungumza kwamba Harmonize hatendi haki kwa Ibraah. Yani ile investment ambayo tunatamani kuiona kwa Ibraah, na msanii ameshaonesha kwamba mimi napambana, lakini hatuoni lebo ikipambania msanii.
Lakini unajua Ukiona maana gani?
Kuna project nyingi sana za Ibraah zimekufa njiani.
Kama
Aliachia EP yake sio ni nini katikati hapa. Hakuna promotion ambayo tumeona maana ambayo imefanyika. We talk about promotion, Air Piano.
ya piano.
Promotion gani imefanyika kwenye Air Piano?
Yeah, true say.
You understand? Tunaposema lebo maana yake ni kwamba ni watu ambao wanakusimamia. Nikwambie mfano. Unajua Ibraah mara mwisho ameachia official video ni lini? Official music video ni lini?
Kama mwaka mmoja umepita.
Sio mwaka mmoja, ni miaka, kwa sababu ni Oktoba 2023.
Ni video gani?
Hapa ndio ya mwisho.
Mpaka sasa hivi anatoa visualizer.
Visualizer tu. Yaani visualizer lyrics video ndio tunazoachia sasa hivi. Can you imagine?
Okay.
Kwa jinsi ambavyo msanii ameonyesha effort zake na kila kitu. Mpaka leo hii miaka inakaribia miwili, tunaenda mwaka wa pili sasa hivi, Ibraah hajaachia official music video. Yaani Dharau yenyewe iliachia tu official, iliachiwa
Visualizer.
ni lyrics video. Lakini official video ya Dharau haikutoka.
Okay, unajua haya mambo ya wasanii pia inapokujaga kuwa tabu ni kwamba wakiulizwa kwenye interviews wanasema wako tu sawa na management zao, ila wakikaa wakitafakari baadhi ya vitu wanaona kama wanachotendewa sio sawa. Na nafikiri hata kwa kuandika huko sijui kama ni sawa kwa kuandika inasaidia how?
Inasaidia. Inasaidia kwa sababu unajua sometimes unaonesha, unakumbusha management kwamba naumia kinachotokea.
No. Sasa ipi ni bora ku
Na unaweza ukakuta kama hivi watu huku hatujui, umeelewa? Unaweza kukuta mtu asha consult bosi, management nzima ashaongea nayo, lakini hamna.
Sasa ipi ni bora?
Manager Ibraah nani sasa hivi?
Sio yule nani Sam?
Sam Chaupole. Wewe ushamwona Sam Chaupole na Ibraah wapi? Kwenye event gani ya Ibraah umeona Sam Chaupole?
Kwani siku ile mbona alikuwepo kwenye ya piano?
Wapi?
Alikuwepo Sam hapo gorofani.
Ya piano wapi? Alikuja kuhang Sam Chaupole 24/7 yuko na Harmonize.
Man, I don't know, lakini nachojaribu kusema, unahisi njia gani ni rahisi kama akiulizwa?
Ibraah ameshafanya media tour.
Nisikize kwanza. Njia gani ni rahisi kama akiulizwa kwenye interview anakataa, ila anaenda kuandika Instagram? What the what? Si anapaswa aseme. Kama wewe unaona kwamba ni njia rahisi ya kukumbusha management, umeulizwa, si useme unachokipitia?
Sasa unajua ile ofisi hawezi wakazungumza katika njia hiyo ambayo unaisema wewe.
Kwa hiyo wanaweza kuzungumza kwa njia ya Instagram.
Yaani kuna muda, sikiliza, kuna muda, kwani ni mara ngapi tunaona wasanii wanaelezea hisia zao baada ya changamoto fulani kutokea?
Wanaweza kuzungumza kwa njia ya Instagram.
Wanaeleza Instagram kwa mafumbo.
Sio njia sahihi. Hata hayo mafumbo si unaweza ukayaleta in terms of interview. Unajibu kwa mafumbo. Mafumbo ni mafumbo buda, tena ya maneno ndo ya kuongea ndo yana make sense kuliko ya kuandika. So sometimes wanatakiwa wachague njia sahihi ya kunaniliu, ya kuzungumza hayo matatizo yao, kwa sababu unajua akiwa kwenye lebo mtu yuko kwenye management, Unless umeamua kwamba hutaki kuyazungumza, usiyazungumze kabisa wala usiyaandike. Ila kama unataka kuyazungumza, it's better tukasikia kutoka kwako.
Ibraah bana alikuwa ameandika.
Au wanaandika ili waseme sikuandika mimi.
Ibraah mfano Ibraah alivyoandika, aliandika kwamba da hizi lebo hizi da, afa akaweka emoji ya kulia, alafu chini akaandika Mungu afanye wepesi na hili, afa akaweka emoji za kushukuru. Kwa inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kipo kinaendelea. Yaani Mungu aweke wepesi kwenye hili. Kuna changamoto ipo.
Ila hizi lebo hii.
Kama lakini kiuhalisia kabisa, msanii kama umeshindwa kufungua kama umeshindwa kuiendesha lebo, ni bora kuacha tu wasanii waondoke. Yaani unamtesa mtu. Yaani unajua kwa wasanii hivyo unajua sheria kwa kwenye lebo, sheria zao ni ngumu sana.
Harmonize si aliachaga wasanii waondoke.
Msanii una jina kubwa, huwezi kupiga show. Kwa sababu lebo inataka milioni 10. Lakini lebo haijatengeneza value ya milioni 10. Lakini kumbe yule msanii Ibraah angeenda sema angeokota zake milioni 3 ambayo ingemsaidia kulipa kodi.
Si wanamlipia?
Unajua nani anamlipia kodi? Aje mtu hapa niambie.
Wewe umekuwa mkali.
No. Tuonge, unajua wasanii, sikiliza.
Liki unaongea vitu una predict au unajua?
Sisi sikiza nikwambie.
Ha?
Yaani hivi, mimi niko tayari kusimama mahakamani. Ni wasanii wangapi wanaolipiwa kodi na lebo zao hapa Tanzania?
Mzee anacheka vibaya huyu.
Amna, ni ukweli. Yaani unajua iko hivi, mabosi kwenye lebo wanawaaminisha mashabiki kwamba hawa wasanii wanawamiliki wanafanywa vitu vikubwa sana. Lakini I'm sure ni lebo. Mimi naweza kusema mimi at least tusiwe waongo, tusipindishe. At least WCB tunaona wasanii wao maisha wanayoishi, kwamba yale maisha msanii yani hivi, yale maisha msanii anayoishi, sawa, sio maisha ya pesa ya msanii direct, ni lebo imeinvest pesa pale.
WCB. Somehow. Kwa sababu
Mfano unapozungumzia mtu kama Zuchu kutembelea Range, kutembelea V8, kutembelea nini, kuishi anapoishi Zuchu. Zuchu ametoka tu anaishi ile nyumba iko Mbezi Beach karibu na Next Level pale, si ndio? Huwezi ukasema msanii ametoka ameweza kujilipia. Never. Wewe unajua Ibraah anaishi wapi?
Sasa hivi si anaingiza pesa Zuchu.
Nani? Sio sasa hivi, toka anatoka Zuchu.
Toka anatolewa na WCB.
Amekaa anatoa WCB kukaa muda mrefu akapangiwa ile sehemu anaishi mpaka leo.
Okay. Ibraah anaishi wapi kwani?
Wewe unajua anaishi wapi?
Sasa mimi najuaje? Anaishi wapi?
Hawezi kusnap.
Eti hawezi.
Wasanii wengine wa label zingine wanaishi wapi?
Kwa nini hawezi kusnafu? Wewe umefika anapokaa.
Tusio ongo. Wasanii, ngoja nikwambie mfano. Ibraah gari ya kwanza alipewa ilikuwa ni Crown.
Crown, no? I
Crown shilingi ngapi?
don't know.
Tuseme tumpe milioni 20. Si ndio?
Milioni 18 unapata.
Juzi kati alijinunulia mwenyewe BMW.
Mashallah. Si ndo kukua?
Ya shilingi ngapi?
Ni shilingi ngapi?
Unapozungumza BMW sio kwamba unazungumzia milioni 40, hapana, ni hizi za milioni 10 na ngapi, 20.
Mashallah.
20 30.
Mashallah. Au?
Na hapo inataja kwamba kuna deal alisaini.
Hizo za ndani sasa.
Hiyo BMW umeona mpaka sasa hivi ipo.
Mi kwanza unavyosema BMW sijui.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba Sarafina, hawa mabosi wa kwenye lebo wasiwavishe wasanii ukubwa ambao kimsingi hawawezi kuwahudumia.
Kwa waache waende.
Wawaache waende au wakubali msanii awe flexible kuishi maisha yake. Kwa sababu leo naamini kuna wasanii ukiwataka, ye msanii yuko tayari kupokea milioni 4 aje akapiga show aondoke. Lakini lebo inaona aibu kuona msanii wangu ameonekana amepiga show sehemu fulani, lazima atoe milioni 10. Je, wewe niambie leo hii, tusipindishe maneno. Msanii kama Ibraah niambie nataka milioni 15 aje kupiga show kwangu. 15 20 mfano. 15 20. Ili niweze kumweta Ibraah kwenye venue nimlipe milioni 15 nje ya maandalizi, natakiwa niweke kiingilio shilingi ngapi?
Kwani ndo gharama ya Ibraah hiyo?
Nasema mfano.
Mfano, okay.
Wewe unafikiri atakwambia umpe milioni 5 au 3?
Sasa sema unajua mimi nawazaga sana msanii akisema naingia kwenye lebo, huwa nawaza amefanya mahesabu yake.
Ukienda kwenye lebo, wasanii wengi, namaanisha kwamba wasanii wengi wanaoanzisha hizi lebo is like wanakurupuka kuanzisha lebo, kwa sababu Sarafina, tukirudi tukizungumzia katika uhalisia sasa, msanii unamzuia asipige show, digital zake zina yumba yumba.
Sasa haya.
Baada kwenye digital akipata milioni 5, asilimia 60 inarudi kwenye lebo.
Sasa wasanii waingie kwenye lebo wasiingie?
Msanii yani hivi, kwa ushauri wangu kwa hapa Tanzania, unatakiwa uwe makini sana unapoingia kwenye lebo, kwa sababu ukitaka kutoka, naamini Ibraah ili umtoe pale Konde Gang sasa hivi ni zaidi ya milioni 500 kwenye mikataba, I believe.
Kwani ana mkataba wa muda gani? WCB anasaini miaka 10 10, si ndio?
Obvious lebo, mara nyingi lebo ni miaka 10.
Miaka 10. Sasa hivi ana miaka mingapi?
I don't know, lakini mitano inafika.
5.
Haifiki.
5 4 Waliongozana.
Ibraah na Zuchu nani alitangulia? Waliongozana?
Alianza Zuchu.
Inafika. Si ilikuwa 2020.
Umeelewa?
Inafika.
20 19.
Mitano mingi ijayo hiyo.
Mingi. Umeelewa? Sasa wasanii wanaishi wana stress. Yaani ni ukweli ambao jamani tutaongea. Wasanii wenye lebo ni washikaji zetu wengine tunawaona nyinyi ni wakubwa, mmepata hela, mmepata nini. Wajalini hawa wasanii wanaishi maisha magumu, wanakuwa na stress, watakuja kuwa mateja. Yaani ni ukweli, yaani tusipoongea sasa hivi tutamwona Ibraah kesho anakuwa teja, au sio wasanii gani wa Kings wanakuwa mateja. Mabosi zao hawawekezi pesa. Sarafina anakuambia ukweli. Wasanii wanaishi maisha magumu, nakutana nao yuko chini ya lebo fulani, anaishi maisha magumu, anaishi nyumba haieleweki, jina kubwa, besi yake anasema usiende kwenye show fulani, usifanye hivi, usionekane.
Lakini
Okay, unanifanyia nini? Nipe, hakikisha nilipe mshahara. Kama unasema niko kwenye lebo yako, si ndio? Nilipie studio session. Nilipie video tulizokubaliana, kama ni video 4 5 kwa mwaka, nilipie. Nilipie promotion.
Sasa unajua mimi ninachoshangaa ni nini? Wasanii bado wanazidi kusajiliwa kwenye lebo. Yaani pamoja na kuwa tunalalamika lebo haziko sawa na nini, lakini bado tutasikia fulani kasainiwa sehemu fulani.
Sio na shida. Kwa story unazoambiwa nje. So unaona kwamba kuna hela. Nikwambie kitu kimoja. Kuna ile kauli unasema kwamba unaweza ukahisi mtu anakusaidia kumbe ndo unamsaidia. Hizi lebo nyingi wasanii ndio wanasaidia wakubwa zao kwenye branding.
Exactly. Kwa sababu leo ukimchukua Ibraah una uwezo wa kumwambia kuandikie ngoma na usimlipe.
Sio tu uwezo, sio uwezo kuandikia ngoma.
Una uwezo.
Sio hivyo tu. Lebo kama lebo, msanii ambaye ni bosi anaweza kuingia mikataba mingi kupitia brand ya lebo. Anaaminika. Hiyo ni investment.
That's not fair.
Umeelewa? Anaweza kuchukua mkopo, anaweza akachukua nini, anaweza akachukua nini. Ila wewe msanii chini hauwezi.
Hauwezi. Lakini wewe ndio umetia nguvu ya ukubwa wa ile lebo pia.
Na kuna lebo zingine zinafunguliwa kwa sababu kuonesha mimi ni mkubwa, lakini achievement ya wasanii ambao wanapata Tanzania hii, to be honest, lebo ambayo imeweza kutoa matunda na watu wakafanikiwa kweli, kuanzia uchumi, kuanzia influence, kuanzia kila kitu ni WCB.
Ndo hata nilitaka niseme
Case closed.
umekuwa mfunga kesi sana recently.
No, yani unajua kuna vitu vingine yani we Sarafina, kuna vitu vingine vinauma sana.
Sema mi
Yani kuna vitu, kuna maisha. Mimi nakutana na wasanii kibao ambao wako kwenye hizi lebo, nakutana nao. Maisha yao sio mazuri. Yani mtu anaumia, udogo anaumia, hawezi.
unawapaga hela.
Umeshaingia kwenye kifungo. Una mkataba miaka 10 ili utoke ulipe bilioni. Hivyo mtu analipaje hiyo bilioni?
Subiri.
Maana yake ni nini?
Subiri Ricky, subiri.
Sikumtesa.
Nafikiri okay, nataka nihusishe serikali hapa. Ingekuwa inaangalia vigezo vya mtu kufungua lebo. Kwa sababu sawa, unafungua Ricky Music Industry.
Unamtaja shilingi ngapi?
Una mtaji wa shilingi ngapi? Huyu unajua hivi vitu hawahusishi kabisa huko, ndio maana pengine vinaleta shida. Mtu anafungua lebo, ni kweli anasaini wasanii ambao wana uwezo, kwa sababu lebo zote zina wasanii wenye uwezo, hilo tukubali. Lakini namna wanavyoishi hawa wasanii hawawezi pia kulalamika public kutokana na lebo zenyewe, majina na watu walio na hizo lebo.
Hawaaminiki hata akiongea.
Hata wakiongea hawaaminiki. Sasa unafikiri hawa watatetewa vipi? Kwa sababu
Alafu kingine sijui, lakini nakwambia ukweli. Hawa wasanii kwenye mikataba wanaandikiwa kwamba ili utoke unatakiwa ulipe bilioni au ulipe milioni mia ngapi. Niamini mimi, sidhani kama mabosi zao wana risiti wa matumizi ambao wametumia kwa wasanii. Sidhani.
Trust me, wanao.
Yaani mfano umefanya video, umesema umetumia milioni 20, naomba risiti. EFD. Si unafanya kazi na makampuni? Nionyeshe. Kesho tukikaa chini tupige hesabu umeinvest kiasi gani kwangu. Alafu wewe unatakiwa compensation, mimi nikulipe kiasi gani. Kuna wasanii hapa ukipiga hesabu zao uwaambie leo mabosi zao watoe pesa walizo invest kwa hao wasanii na risiti zao. Sio maneno tu, risiti zao za pesa walio invest kwa wasanii hawana.
Unahisi wana risiti? Hawana hata kidogo.
Hawana.
Hawana. Nafikiri ifike time tu hizi lebo zisifunguliwe.
Zisifunguliwe.
Yaani
Yaani waamue kama umeamua kumsaidia mtu, saidia. Mbona mfano
Kwa sababu wao wanahisi wamewasaidia, lakini kiukweli wanafanya kazi.
umeona kama mfano kama Wizkid anavyofanya, anaweza kufanya collab na msanii, unasaidia. Msanii si mkali. Wala tufanye kazi. Dogo ni mkali, unaenda nini? Una support. Kwa sababu kama una hela wewe msanii unaita bilionea, huwezi kushinda kutoa milioni 20 kwa ajili ya kusupport dogo. Unatengeneza legacy yako, right?
Kwenye industry.
Kama zamani ilivyokuwa tu, lakini hatuna value na hisi pia. Sarafina, acha mimi niishie hapa. Na mengi sana kuongea. Ila madogo wanapitia magumu, wanapitia magumu.
Sema hizi lebo hizi.
Yaani trust me nakwambia.
Sasa kwa mfano Ibraah au msanii yeyote ashaingia kwenye huo mtego, hawezi kunasuka.
Yaani lakini sasa ange consider hiyo mapema.
BASATA ipo, BASATA ipo.
Yaani unakuja kuconsider huko ndani.
Una consider vipi una mia mbovu?
Sasa ngoja nikwambie Ricky, una mia mbovu sawa. Unajua wao wanajuaga mimi ndaenda pale ndapata jina ndafanya mambo yangu.
Nikupe mfano. Hapo hapo nikupe mfano. Baba Levo ametaka kumsaidia dogo wetu nani yule? Anaimba singeli yule. Sawa. Leo hii Baba Levo jana ameandika kwamba management yake amesema msanii Baba Levo alitaka asafiri msanii na DJ wake tu. Meneja msanii kasema kwamba hawezi kusafiri msanii na DJ wake tu, inabidi isafiri na crew. Baba Levo amemwambia msanii kwamba apunguze baadhi ya watu. Yule msanii anajitafuta. Ukiwa hauna sio maskini ana msimamo. Industry jinsi ilivyo, ukionyesha msimamo wako popote pale utaonekana una kiburi na hamna atakayekusaidia. Hiyo ndo nature yetu sisi wa Tanzania. Ukionyesha msimamo wako kwamba mimi hiki siwezi kufanya bila hivi, hata kama una shida utaonekana wewe una kiburi na upaswi kusaidiwa.
Afu yule mtoto anasoma uje.
It is what it is. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.